Ayubu 33:15. Maandiko nasema kuna watu wanakuja usiku.
Inasema
Kuna watu wanakuja usiku ukiwa umelala. Oh, kuna watu wanakuja mahali umelala na wao wanakuja. Kuna watu wanakuja kwa ndoto unafukuzana na wao. Unaota na nyoka, kuna nyoka wanakuja. Unainua madhabahu kuzuia hawataingia kwa anga yako.
amen.
Halo. Maandiko nasema Sulemani akatoa sadaka zake na usiku huo huo Mungu akamtokea Sulemani. Ukitoa sadaka zako tarehe 1, Mungu atatokea kwa shida yako. Hatatokea kwangu, atatokea kwako.
Amen.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda haba utavuna haba.
Unavuna.
Haleluya.
Amen.
Nisomee inasemaje?
Inasema katika ndoto, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili wamwondoe mtu katika makusudio yake.
Naam. Katika ndoto. Ndio. Ndio. Haleluya. Ukilala usiku, maandiko yanasema kuna watu wanakuja, wanaongea, wanakupatia mafundisho yao, wanaongea mambo yao katika masikio yako ili wakutoe katika makusudi yako. Kuna watu wanaongeleshwa kwa ndoto akiwa amelala. Unasikia ndio. Halo. Na wakati unakubaliana na wao, unaingia katika madhabahu zao, unaingia katika ibada zao. Ukiinua madhabahu, unaweka ukuta, hao watu hawatakuja. Atakayekuwa anaongea na wewe ni Roho wa Mungu, atakupatia mwelekeo. Hautaota na watu waliokufa. Hautakuwa unaota na watu waliokufa. Hautaota ukiwa kwenye maji. Kuna watu wanaota ukiwa kwenye bahari. Hautaota ukiwa juu ya mti. Maana wanachukua anga yako na wanatembea nayo. Lakini nimetumwa nikuregeshee. Inua madhabahu yako, utaingia kwenye hatima yako. Walikutoa kwa makusudi yako. Kuna maneno aliongea. Nimekuambia kwamba mauti iko na masikio na mauti inaongea. Kwa hiyo mauti inaweza ikakuja ikaongea. Uharibifu unaweza kuja ukaongea. Kuna watu waliongeleshwa na mauti, wakaongeleshwa na uharibifu, na kesho yake hayo mambo yakatokea. Ukapata ajali ama ukatolewa kwenye ndoa yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma 16 inasemaje?
Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. 17. Ili amwondoe mtu katika makusudio yake.
18 inasemaje?
Yeye huizuia nafsi yake isiende mwishoni
Kwa hivyo wewe kuinua madhabahu yako unamwambia Mungu atazuia nafsi yako isiingie wapi?
shimoni.
Shimoni. 19 inasemaje?
19 anasema yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake.
Kwa hivyo kuna watu wanatiwa adabu wakiwa kwenye kitanda. Kuna watu wanaumwa. Kuna watu wakiamka asubuhi alitiwa adabu, alitiwa uchungu kwa kitanda, akiamka asubuhi mwili wote unauma. Kweli ama si kweli? Ukiamka mgongo umekataa unauma. Ukiamka mwili mwili osi unamoho. Mwili osi. Sawa? Mwili osi unakamoho. Si kweli? Mwili osi unakala. Kala nifanyaje? Oh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo hali haikuwa jana, lakini usiku ulipolala ukiamka hiyo ndo hali unasikia. Wengine wakiamka na goti linakataa, goti linauma, hawezi ukanyosha mguu. Usiku kitandani kuna nini? Soma hiyo 19.
Yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake.
Unatiwa adabu. Kuna watu wanakuja kutia adabu kwa maumivu. Ukiinua madhabahu yako, hakuna adabu utatiwa na wachawi. Haleluya.
Amen.
Kuna msichana tulimwombea hapa, alilala akiamka asubuhi ameandikwa hapa kwa mkono devil. Wangapi wanakumbuka? Kwa mkono wake na hajui, asubuhi akiamka alikuwa amechora devil. Wewe inua madhabahu.